Ya ushindi wa magoli 3-0 Young Africans dhidi ya Coastal Union. Young Africans ametimiza mechi ya 20 pasipo kufungwa katika kombe la CRDB Federation Cup ambapo mwanzo ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation Cup. Ni rekodi kubwa sana ambayo ameiweka Young Africans, lakini nipo na Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia Young Africans ambayo ilianza kipindi cha kwanza na ile ya kipindi cha pili. Je, tofauti ilikuwa wapi? Kwa sababu dakika ya kwanza tu Maxi ameweza kufunga goli, wengi tukaamini kutakuwa na idadi kubwa ya magoli, ingawaje pia magoli matatu ni idadi kubwa sana. Young Africans walikuwa bora wapi, lakini Coastal Union walikuwa dhaifu kwa upande gani? Lakini kabla sijazungumza naye chuma cha Mjerumani, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wale ambao wanaagiza mizigo na wananufaika kwenye biashara zao, basi hao wanaagiza na Jaba Air Solution International Trade. Na wewe nafasi unayo, chukua namba ya simu ambayo ipo hapo, alafu wasiliana nao na wewe usafirishe mizigo yako kutoka China na Jaba Air Solution International Trade. Twende tukamsikie Ibrahim AMBOKILE. Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, upo vizuri?
Yes, kimoja Tanzania. Nashukuru Mungu niko poa. Yes, niko poa.
Mambo yanaenda vizuri KMC?
Ya, ni kweli kila mmoja ameona kile ambacho kimekwenda kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi wa goli 3-1, wagosi wa ndima wakiangukia pua kwa mara nyingine kuweka rekodi ya mara 20 mbele ya kikosi cha Young Africans.
Ndio. Yes.
Na hii sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa Young Africans.
Yes.
Hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Young Africans.
Sahihi.
Hakuna mtu ajui kwamba Coastal Union ni timu ambayo daraja la kati ambayo wako kwenye ligi moja, lakini unaona ubora wa kikosi cha Coastal na ubora wa kikosi cha Yanga ni utofauti mkubwa sana, licha ya kuwa wote wapo kwenye ligi kuu.
Yes.
Ndicho ambacho naweza nikakisema kwa rekodi ambayo iko kwa mpaka hivi sasa, lakini ni namna ambavyo management imeamua kuishi maisha ya kinyonge, kwa maana ya kwamba hakuna mtu atakayekuja kukuzuia kufanya uwekezaji, kuja kufanya vizuri katika mashindano yoyote, ila ukitaka kuishi kwa mazoea ya historia mbovu, ndo haya Coastal Union ya Tanga.
Yes. Yeah.
Rekodi ni mbaya sana hii, mechi 20 unapoteza zote. Maana yake nini? Management kuna changamoto ambayo wako nayo, hawajui wapi wanakosea, hawajui wapi wanapatia. Wao ni kama maamuma, wanajiendea tu. Unanipata vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kufurahisha, ni la kusikitisha. Sasa kwenye mechi ambayo umeuliza pale mwanzo,
Yes.
Coast ukitazama namna ambavyo kipindi cha kwanza imekuwa ni timu ambayo haikuja na discipline ya aina yoyote kukabiliana na Young Africans.
Yes.
Wao waliamini kwa sababu ni mechi ambayo ni ya mtoano, acha na sisi tukacheze na Young Africans. Na ndio maana katika maeneo mengi Coast ilionekana haina nidhamu ya mchezaji mmoja, ya wachezaji kundi na timu kiujumla.
Yes. Yeah. Yes.
Unakuja kuona goli ambalo anakwenda kulifunga Max mapema kabisa ni makosa ya kitimu, kwa sababu wameanza kushambulia Yanga, si ndio, kwa Coast kuanzia kwenye eneo la katikati, wanakwenda moja kwa moja mpaka Max anakwenda kuscore.
Yeah. Yes.
Maana timu nzima nidhamu ya kuweza kuifanya Young Africans isipate nafasi wakati inakwenda kutengeneza shambulizi ambalo lilienda kuzalisha bao. Maana timu nzima ilionekana ina shida.
Yes.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Timu inapokuwa haina mpira, mnakuwa mna cover space pamoja na mtu. Yaani mtu asione wapi pa kupiga na mtu anampigia nani. Hicho kitu ambacho kwa kosa walikuwa nacho. Tazama bao la pili, unakuja kuona ni makosa yale yale. Yaani Coast imefungwa kwa makosa ya kitimu.
Yes.
Kuna ile kosa la mchezaji mmoja kwamba inaweza kama imepigwa kona pale, tunasema man marking, yani kila mtu na mtu, unanipata vizuri, lakini wewe umefanya uzembe, mtu amekwenda kuruka, amekwenda kuscore free header, unanipata vizuri, au umefanya uzembe ambao yani unaona kabisa hapa ilibidi wewe uzibe eneo fulani.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa unakuja kuona mashambulizi ya Yanga yanatokea wide, wanakuja deep central kabisa, wanaenda kufunga.
Sahihi.
Maana yake nini? Ni timu ambayo inaonekana yani imetafutwa katika maeneo yote. Discipline ya Coast ilikuwa ni mbovu sana kipindi cha kwanza na kuweza kuruhusu magoli namna ile.
Cha kwanza. Yes.
Yes.
Lakini tumeona pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakikosa nafasi mara kadhaa akiwemo Abdultwalib Msheri golini, lakini Kennedy Musonda pia tumeweza kuona kiwango chake. Tuangalie kwa Abdultwalib Msheri, kama inatokea Djigui Diarra labda anapata changamoto yoyote anakosekana, umeonaje leo kiwango chake labda Abdultwalib Msheri?
Yeah, kimsingi Young Africans dereva ni mmoja, hawa wengine wote ni makonda tu, ni makondakta hawa, wanaulizia chenchi na kuuliza kuna shuka wapi.
Ukiwa na maana
Unanipata vizuri?
kwa nini?
Yaani ni magolikipa ambao sometimes wanajisahau, tunakuja kuwajumuisha kwamba ni magolikipa ambao hawana sifa za ugolikipa. Timu yako inaposhambuliwa, wewe golikipa, wewe ndiye director, unaona mashambulizi yote wapi kuna mwanya.
Yes. Yeah.
Na ndio maana moja kati ya kanuni ya magolikipa ni mawasiliano ya kinywa. Kipa sifa yake lazima aongee. Kaba space, angalia mtu fulani, kuwa makini, rudi nyuma, angalia anakuja huyo. Lakini unaona golikipa Msheli, Young Africans wanapoteza ule mpira, amekaa kimya kama analoga.
Yes.
Unanipata vizuri?
Yes.
Maana hiyo ni shida. Yeye unakuwa na kipa ambaye anakaa kimya kama analoga. Shehe, lazima utafungwa goli la kibwege tu. Unanipata vizuri?
Yes.
Unaweza kumsifia mpigaji, lakini golikipa alikuwa amekaa kwenye eneo sahihi, timing yake wakati ule mpira unapigwa, maanake mpira umekuja kama una upepo fulani, kabla haujaanza kupinda kwake, je, timing ya golikipa ilikuwaje?
Yes.
Maana yake unakuja kuona kwamba shida ilikuwa ni ya golikipa. Wakati Young Africans wanapoteza ule mpira, je, aliwapanga kina Ibra Bacca kwa sababu yeye ndo anaona shambulizi? Unanipata vizuri linavyokuja.
Sahihi.
Kina Baka wanakabiliana na kina Miraji, si ndio? Lakini yeye anajua Miraji hapa ataka apige. Sasa je, yeye alikuwa katika eneo gani? Unakuja kuona kwamba golikipa wa Yanga ni mmoja tu, Djigui Diarra.
Ndio.
Hao wengine wote ni mapambano ya utangulizi. Unakuja kuona kabisa yani Mtwalibu Msheri na Komeni pipa na mfuniko. Wanipata vizuri?
Yes.
Niliwahi kusema siku, kama inawezekana Young Africans, huu ndio muda sahihi wa kumtafutia Djigui Diarra golikipa mwingine ambaye atakuja kumpatia changamoto. Kuna makosa mengine ambayo Djigui Diarra alikuwa anayafanya kwa sababu anajua huku nje hakuna magolikipa ambao wana uwezo au wananikaribia ubora wangu.
Sahihi.
Unanipata vizuri?
Yes.
Yaani sawa na mwanamke ambaye ameshajua mume wake ni mwaminifu sana, kwa hiyo anamzoea, mwisho wa siku anza kumdharau.
Yes.
Unanipata vizuri? Ana mazoea ya ndoa. Ndio alivyokuwa Djigui Diarra. Utamwambia nini?
Umwambie kitu.
Kwa hiyo huu ndio muda. Natumai kuona Young Africans dirisha lijalo, si ndio, kuongeza pale ushindani. Aidha Djigui Diarra tabaki au atamuongezea mtu mwingine katika lile eneo ili kumfanya na yeye awe makini.
Ndio.
Akifanya mistake kazini kwake kuna kazi. Ndio nakuja kuona upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes.
Yaani leo unaona kabisa Hussein Abel anamsikilizia tu Ali Salim. Akijichanganya mimi nakwenda kuchukua nafasi. Unanipata vizuri?
Yes.
Au unaona kabisa kwamba Pimpin Kamara, yes, licha kuwa na yeye alipo, waliopo hawamfikii. Ukiondoa figisu za Manula na management yake, lakini Manula ni moja kati ya magolikipa bora wa Tanzania ambao tuko nao.
Yes.
Alijisahau na yeye msimu uliopita baada ya kuona kwamba huku nyuma kuna nani. Unanipata vizuri?
Yes.
Akiangalia wote amewazidi exposure, amewazidi experience, amewazidi mataji ambayo yeye kwa juhudi zake amefanya Simba kuchukua mataji mara 4 mfululizo.
Yeah. Sahihi.
Utamwambia nini?
Umwambie kitu.
Ndo haya kwa Djigui Diarra. Unakuja kuona Mtwalibu Msheri, yani mkeka ukitoka golikipa nani? Komeni, mtu anashika kichwa, toba, hapa tupate clean sheet. Unanipata vizuri?
Yes.
Kulingana na quality yake aliyokuwa nayo, unaona bado ana changamoto.
Naam.
Kipa huwezi kuwa unakaa kimya wakati unajua kanuni ya golikipa ni kuongea. Yaani ukimuondoa captain, si ndio?
Ndio.
Mtu wa kuongea namba 1 ni Nyanda.
Sahihi.
Sasa Nyanda ongea anakaa kimya kana roga njia panda, haiwezekani. Ndo haya matokeo yake. Komeni hivi hivyo mechi ya Mashujaa na Yanga 4-2, unakuja kuona makosa ni ya kwake mwenyewe. Yaani watu wakiagiza tu pazia mama ntilie, kila mmoja anakuja kuuliza supu ipo, anafanya tu hivi.
Unalipata vizuri. Oya, supu ipo, imo.
Hamna haja kupiga hodi.
Ana haja kupiga hodi, anaingia. Sasa unakuja kuona ni shida. Yes.
Yes.
Yeah.
Bwana, shukrani sana chuma cha Mjerumani.
Yeah, shukrani pia. Nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru sana.
Ndio.
Ndio maana Simba haijaja kwenye dabi. Hii dabi kama mambo mengi.
Kwa haya ninayoyaona.
Yeah, lakini mwanzo uliniuliza kuhusiana na second half, unakuja kuona kwamba Yanga kipindi cha kwanza tofauti na kipindi cha pili.
Yes. Sahihi.
Ile ilitokea na namna ambavyo Juma Mwambusi aliisoma Yanga kwamba katikati kwenye kikosi cha Coast kulikuwa hakuna ule ubora, na ndio maana Yanga ikawa inajipitia tu.
Ndio.
Duke Abuya, unakuja kumuona Dr. Khalid Aucho wanafanya mikimbio ya hatari wanavyotaka.
Yes. Sahihi.
Unakuja kuona mabadiliko ya Lucas Scott Almeida na mwenzie kidogo kwenye second half yakaja yakaongeza uimara katika eneo zima la midfield ya Coast na kuwafanya Yanga wasiwe na uhuru kwenye nafasi ambazo walikuwa nazo kipindi cha kwanza.
Yes.
Kwa hiyo kitendo cha Yanga kutopata magoli kipindi cha pili ni kutokana na discipline ya kocha Juma Mwambusi kwenda kuimpose kwa wachezaji wake kwamba sasa hawa watu msiwaruhusu wacheze.
Yes.
Kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa na uhuru wa kucheza anavyotaka, lakini kipindi cha pili Coast wamekuja kuweka tuta, kwa maana ya kwamba kuweka ugumu wa nafasi, Yanga ukiwaruhusu wacheze wanavyotaka ndio msiba goli tatu haraka haraka zinakuja, lakini ukiwafanya ukae kwenye njia zao wanapata wakati mgumu.
Sahihi. Yes. Sahihi.
Ndio yale anakuja kuzungumza MC Aja, watu wameshikilia bomba kukaa kwenye space, kila unapokwenda watu kwenye space wanateseka Young Africans.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nimpongeze kocha Juma Mwambusi licha kuwa ameondolewa kwa mapungufu ambayo yalitokea kipindi cha kwanza, lakini kwenye kipindi cha pili kuna kitu ambacho aliweza kukibaini kwa Young Africans, kuwanyima uhuru Young Africans na akaenda kufanikiwa.
Ndio. Sahihi. Yes. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Chuma cha Kijerumani ni kimoja tu ambacho ni Ibrahim Ambokile ametupitisha kwenye mchezo wa CRDB Cup Federation Cup na Young Africans. Amepata ushindi wa magoli 3-1, amefuzu kuingia hatua ya 16 bora. Tunasubiri kuona je, msimu huu atatetea kombe lake ama je, wapi ambapo ataishia. Lakini tu nikujuze, ikitokea Simba Sports Club na Young Africans wakapita njia akakutana, sidhani kama mechi hii itahairishwa kwa sababu ile ambayo amesema Young Africans hawatocheza ni ile ya kwenye NBC Premier League, lakini huku kwenye CRDB ikitokea na kutana basi kitapigwa tu, na huenda wakakutana kwa jinsi ambavyo naona timu ambazo zimefuzu. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Kama bado hujasubscribe Data Sports TV, basi huu ni muda wa wewe kusubscribe na kuendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo, lakini usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia datasports_tv Instagram, lakini Facebook tunatumia datasports_tv. Yusuf Katalambula pamoja na Ibrahim AMBOKILE ndio tulikuwa hapa, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.